Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU Zuhura Kopa, Diamond Platnumz pamoja na DVOICE wakiwa studio siku ya jana usiku. Walikuwa studio na kutokana na kwamba wasanii walio wengi kama sio wote, wasanii walio wengi kama sio wote, asilimia kubwa hufanya kazi usiku, ambapo kwa maelezo ambayo nilishawahi kuyasikia ni kwamba usiku kunakuwa ni wakati ambao umetulia, unaona bwana, ambapo hakuna makelele kelele na nini. So msanii pamoja na producer wanaweza wakakutana na kufanya kazi, unaona bwana. So kazi zao mara nyingi waga ni usiku. Wanakesha, wako studio wanafanya kazi, wanakesha. Ukiwa umelala au ukiwa umelala unasubiria burudani ya ZUCHU, ukiwa umelala unasubiria burudani ya Diamond Platnumz, ukiwa umelala unasubiria burudani ya msanii wako yeyote yule. Basi jua wakati wewe unalala, yeye yuko studio anaandika, yuko studio anaimba, yuko studio anaingiza verse kwenye beat, unaona bwana. Kwa hiyo mara nyingi wanafanyaga kazi usiku. Sasa bwana DVOICE ndo ameingia pale WCB kutokana na mchaka mchaka ambao uko pale WCB, mchaka mchaka wa wasanii wa WCB. WCB bwana ni record label ambayo nataka msanii afanye kazi kweli kweli, hasa DVOICE ambaye amesainiwa hivi karibuni, manake kuna pesa nyingi ambazo zimewekwa kwa anatakiwa afanye kazi ili pesa iweze kurudi. Lakini DVOICE hapa ZUCHU ameweza kuposti, walikuwa studio wanaonekana wamekesha wanaimba, DVOICE amechoka, ikabidi bwana ajilaze kidogo. Sasa amejilaza, Diamond Platnumz anasema hivi jamani, huyu mtu analalalala hivi kweli pesa yangu itarudi? Mtu ndo kwanza ametoa sijui video mbili, pesa yangu kweli itarudi? Kama meneja, kama investor. ZUCHU anacheka kweli kweli. ZUCHU anacheka kweli kweli. DVOICE amelala hoi. Ameimba jamaa mpaka amekuwa tabani, amechoka, yuko pale, lakini investor anamwambia amka. Meneja, mkurugenzi anamwambia amka ufanye kazi, kwa sababu mafanikio hayaji kirahisi. Ndio maana Diamond Platnumz bwana siku moja anasema jamani, kuna watu ambao wanasema nataka kuwa kama Diamond Platnumz. Je, utaweza kuishi maisha ya kufanya kazi kama Diamond, au unataka tu kuwa kama Diamond kwenye mafanikio, lakini hutaki kupitia zile hustling ambazo jamaa anazipitia ili kupata hizo pesa ambazo wewe unasema nataka kuwa kama Diamond? Jamani, tuangalie hapo video.
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidie media. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona. Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidie media. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema,
Who's the fucking
lakini msanii mwenyewe anasema
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidie media. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona. Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidie media. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo Meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka huko wewe. Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka huko wewe. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka huko wewe. Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka huko wewe. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema.